Faslu fi bayani alqirad. Mashaallah, mlango muhimu pia. Hii ni faslu katika kubainisha qirad. Qirad hii ni aina katika sura za murabaha ambazo pia leo zafanyika huko kwenye mabenki katika lugha kama hizo inaitwa qirad. Anasema walilqiradhi arba'u shara'it. Qiradhi ina masharti manne. Mudharaba unaitwa kwenye benki utasikia mudharaba, mortgage, sio haya, lakini inakuwa katika mambo ya nyumba nyumba au sehemu nyingine. Hii ni vitu vingine. Sasa hii katika mali ya inaamishika pia. An yakuna ala nadhin min ad-darahim wad-dananir, ni kuwa ni kwenye nakdi, sawa, vitu ambavyo ni nakdi katika dinari na dirham, isiwe ni urudhu tijara, isiwe ni bidhaa, isiwe ni mazao, iwe ni nadh. Kwa itafaa kwenye tibri wala katika huli wala katika maghshush wala katika urudh, sawa, haitafaa. Wa an ya'dhana rabbul mali lil'amili fi at-tasarruf mutlaqa, na kumruhusu rabbul mali, kumruhusu amil kufanya matumizi kwa hali yoyote. Nitatoa ufafanuzi insha Allah. Au qima au fima la yanqati'u wujuduhu ghaliba, au kumpa idhni kufanya matumizi katika kile ambacho hakukatiki kupatikana kwake aghlab. Au fima, au kumruhusu kumpa idhni katika kile kitu ambacho la yanqati'u wujuduhu ghaliba, hakukatiki kupatikana kwake kwa aghlab. Kwa hiyo haitafaa kutoa sharti ya kununua vitu ambavyo vinakuwa ni nadhira kupatikana, sawa, kwamba mimi nataka ufanye biashara na mimi, lakini uwe unanunua farasi wa kijivu. Utampata wapi? Al-ablaq al-akhbar utampata wapi? Yani unapatikana kwa nadra, wewe ndio agiza vile vitu vya nadra, haitafaa mudharaba. Wa an yashtarita lahu juz'an ma'luman min ar-ribhi, na kumshurutishia yeye sehemu maalumu ya faida. Asimtajie nakdi pesa maalum, amtajie juz'u maalum, kwamba utapata nusu ya faida, utapata robo ya faida, utapata thuluthi ya faida, au sudus au thumun. Wala yuqaddara bimudda, na kutokadiriwa kwa muda. Wala yuqaddara bimudda, na kutokadiriwa kwa muda. Simwambie nimekukopesha wewe mali hii kwa muda wa mwaka mmoja tu, sawa, asifanye hivyo. Wala dhamana ala al-amil illa bi'udwan, na hapana kulipa kwa yule amil isipokuwa kwa kuvuka mpaka, yani kwa kuzembea, amefanya udwan katika mali. Pengine aliambiwa usisafiri nayo mali hii kwenda baharini, mara huyo kishachukua boti amevuka na kwenda zake Pemba huko, mara mali ikazama, sawa, atalipa kwa mtindo, kwa sababu ilikatazwa. Wa idha hasala ribhu wa khusranu jubira alkhusranu birribhi, na ikipatikana faida na hasara itaungwa hasara kwa faida. Umeelewa? Je, tutoe sura kidogo ya qiradhi ambayo tumesema ni mudharaba. Kwa mfano, wewe ni muhitaji kutokana na hali yako, unahitajia kufanya biashara na huna mtaji, huna pesa. Una jamaa yako, ndugu yako, rafiki yako au mtu mwingine yeyote, waona huyu ana mali, ukaenda pale na khutta yako na proposal yako kwamba mimi nina mradi na biashara, nataka nifanye kitu hiki katika biashara yangu hii, nikafanya biashara ya kitu fulani, lakini nahitajia mkopo kutoka kwako, au nahitaji msaada kutoka kwako wa pesa kiasi cha milioni 30 nifanye biashara hii. Sinatokea hilo?
Sasa yule mwenye mali akakupa pesa hizi milioni 30, utakiwa ufanye biashara kwenye mali hii, tutagawana faida, tukusaidia kwenye mradi wako, mradi wako mzuri fanya, lakini tutagawana faida. Mimi asilimia katika hili nitakuwa na asilimia 60 ya biashara katika biashara hii, na wewe utakuwa na asilimia 40. Sawa? Tumeelewana hapo? Kwa hiyo akakupa mali na mkajalia ribhi baina yenu iko katika usawa au katika kuzidiana. Pengine rabbul mali ikawa ataka zaidi mwenye ile mali, tunaita rabbul mali. Wewe uliokwenda kukopa ile pesa, kuichukua pesa ile, wewe unaitwa al-amilu, na huyu mwenye mali aitwa rabbul mali. Sawa? Umeelewa mpaka hapo? Sasa hapa pametajwa masharti. Hiyo mali itakwenda kuopwa ya kufanywa qiradhi, itakiwa iwe ni pesa, iwe ni pesa. Halafu yule mwenye ile mali, yule rabbul mali, yule aliyetoa ile pesa, afunguke, aachie, akupe uhuru wewe wa kufanya, kuuza, kununua, ile tasarufu ya biashara wewe ufanye, asikufunge kwa masharti wala asikuwekee vikwazo kwamba mimi nataka kufanya biashara lakini iwe tufanye biashara lakini kwenye kununua kitu fulani, na vitu vyenyewe anavyovitaja vinapatikana kwa msimu na wakati huo hakuna, au vinapatikana kwa nadra. Asifanye namna hiyo. Lakini pia akashartisha, inafaa kwake kushurutisha faida kwenye juzu maalum. Asije akasema kwenye hii biashara ambayo mimi nakupa hii pesa uifanyie kazi, nataka uniletee kila wiki shilingi 300,000 mathalan. Asiseme hivyo, sawa? Yeye aseme faida itakayopatikana tutagawana mimi na wewe nusu kwa nusu, kwa mfano, au wewe utachukua asilimia 30, mimi nitachukua asilimia 70, au wewe utachukua asilimia 70, mimi nitachukua 30, vyovyote itakavyokuwa, lakini iwe kwa asilimia, kwa faida itakayopatikana. Usishurutishe pesa kwamba niletee pesa kiasi fulani, itakuwa si kiradhi hiyo. Sawa? Mnaelewa? Kuna kushurutisha pesa na kushurutisha asilimia, juz'un maalum. Sawa? Kushurutisha kiwango kwamba mimi lazima niletee kiwango kadhaa, hapana. Kwenye kiradhi hakuna hilo. Kila mwezi nataka uniletee milioni 1, si kiradhi hiyo. Wewe seme tu kwamba faida ya kila mwezi itakayopatikana tutagawana, wewe utachukua asilimia kadhaa na mimi asilimia kadhaa, igawiwe kwa juzu maalum. Kadhalika asimkadirie kwa muda kwamba biashara hiyo wewe utaifanya miezi mitatu tu, takupa uitumie hii mali yangu kwa miezi mitatu tu, hii pesa yangu, alafu urudishie pesa yangu. Hiyo sio qiradhi, huo sio mudharaba. Tumeelewa? Sasa baada ya ufafanuzi huo, sasa kama mathalan yule aliyepewa mtaji yule pesa ile, bwana, kuna mradi huu, biashara hii ya kuku inataka kiasi gani? Anataka milioni 20. Kuna hiki na hiki na hiki, tayarisha hapa na hivi, kuku na vitu gani, chakula. Basi biashara ile haikuwa, akapata hasara, hapana kulipa, kwamba basi itabidi urudishe pesa zetu, rudisha pesa yangu. La dhamana ala al-amil illa bi'udwan. Labda amefanya uzembe, sasa pesa akazitumia ovyo ovyo, au wanyama hakuangalia, mradi hakuusimamia, kuna uzembe wa wazi kaufanya, pale atalipa. Tumeelewana? Lakini kama hakuzembea, ametoa juhudi yake, namna amekwenda mbio na namna anavyoweza, amekwenda kwa mipango na kila kitu, lakini qadarullahi wama shaa fa'ala, mpigia simu mwenyewe, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Tayari kashashtuka pa. Ehe. Kuna nini huko? Bila shaka mama ameharibika. Mradi huko bwana umekufa. Allahu musta'an. Wa idha hasala ribhun wa khusran, ikipatikana faida na hasara sasa ile hasara itaungwa kwa faida. Sawa. Naona nafafanua sana, alikuwa nataka tuende mbio tumalize sisi. Allahu musta'an. Faslu fi ahkam al-musaqa. Hii ni faslu katika hukumu za musaqa. Musaqa ataeleza hapa au nieleze kwa ufupi. Ni mtu anakupa shamba lake, kama ni shamba la mitende, bwana, mitende hii ipatilize, inyeshelezee maji, ipigie dawa, kata vikoli vyake, ifanye ichavushe. Sawa, kuna kuchavusha katika mitende, kuna kupandisha talqihi ile, sawa, ndio mitende itazaa vizuri kabisa. Yote kazi yako inakupa. Alafu tukivuna tende hizi, wewe utapata asilimia 25, utapata robo ya mazao. Hii inaitwa almusaqa. Walmusaqatu jaizatun ala an-nakhli wal-karmi, na musaqati ni wenye kujuzu kwa tende, kwa mitende na mizabibu. Sawa. Kwa hiyo haitafaa katika miembe na michungwa. Amehusisha tu moja kwa moja kwenye mitende na kwenye mizabibu. Wala shartan, na ina masharti mawili. Ahaduhuma, moja yao, an yuqaddiraha bimuddatin ma'luma, ni kuikadiria huo musaqat kwa muda maalum, kama mwaka mmoja. Nakupa kazi hii mwaka. Sawa. Wathani an yuayina lil'amil juz'an ma'luman min ath-thamara, ni kumwainishia yule mwenye, yule mmiliki yule amwainishie yule amil, yule mfanyakazi sehemu maalum. Ikisema juz'an maalum anakusudia ni zile ile percent yake, asilimia min athamara, katika matunda kama nusu au thuluthi au rubu. Lakini akimwambia ala ma fataha Allahu bihi min athamara yakunu bainana, akisema hivi inakuwa kile ambacho Allah atatujalia sisi katika matunda tutagawana baina yetu, itakubalika, lakini itachukuliwa kwa munasafa. Sasa kwa nusu kwa nusu, maadamu kasema kauli hiyo, tutachukulia kwamba nusu kwa nusu. Thumma al-amalu fiha ala darbain, kisha amali katika huo musaqa iko katika aina mbili. Amalu yaudu naf'uhu ila thamara, kuna amali ambayo manufaa yake yanarudi kwenye matunda, wa fahuwa ala al-amil, kazi hiyo itakuwa ni yule amil, yule mfanyakazi, kama kupalilia, kunyosheleza, kupigia dawa, kupandisha, kuchavusha, kile ambacho kinarudi manufaa yake kwenye mazao, kwenye ule mmea, kwenye matunda, kazi hiyo itakuwa ni ya al-amil, gharama zake au shughuli hiyo itakuwa ni ya amil. Sawa. Asijetaka kumwambia yule al-malik kwamba shamba chafu bwana, njoo ulime bwana. Sio kazi yake, ni kazi yako wewe al-amil katika mkataba wa musaqa. Wa amalun, na kuna amali nyingine yaudu naf'uhu ila al-ard, yanarudi manufaa yake kwenye ardhi, fahuwa ala rabbi almali, hiyo ni kwa yule mwenye mali. Kama mathalan kunahitajika mipira kwa ajili ya irrigation pale, kunahitajika mbolea, sawa, ataleta yule rabbul mali, yule malik. Ardhi labda itaka kuhifadhiwa, kuna wanyama, itabidi aweke fence yeye, sawa, aweke uzio wanyama wasiingie, aweke ulinzi, ni juu yake yule malik. Faslun, sheria ya Kiislamu imekwenda kila upande. Fi bayani ahkami al-ijara, katika kubainisha hukumu za ijara.
Wa kullu ma amkana lintifa'u bihi ma baqa'i ainihi, na kila ambacho kimewezekana kunufaika nacho au kupata manufaa kwacho pamoja na kubakia dhati yake, sahat ijaratuhu, kutasihi kukikodisha. Idha qudirat manfaatuhu bi ahadi amrayn, yatakapokadiriwa manufaa yake katika baadhi ya chapa, idha qudirat manafi'uhu bi ahadi amrayn, yatakapokadiriwa manufaa yake kwa moja mambo mawili, bimuddatin au amali, kwa muda au kwa amali. Inaweza kuwa kwa muda, nakukodisha mimi kutoka asubuhi mpaka jioni, sawa, hiyo ndio kwa inaambiwa kwa muda. Au kwa amali, nimekukodisha mimi unishonee hii nguo mpaka iishe, ni amali, kwa ataifanya. Nimekukodisha mimi ujenge ukuta huu mpaka pale, nitakupa kutoka hapa mpaka pale, nitakupa kiasi fulani. Kwa imekadiriwa kwa amali, akijenga mpaka pale atapewa kiasi fulani. Ijara maana yake ni kukodisha. Kukodisha, unaweza kukodisha kitu kwa kuzingatia muda. Nimekukodisha hii basikeli yangu kwa muda wa masaa mawili kwa shilingi 2000 mathalan. Nimekukodisha hii nyumba yangu ukae, kila mwezi utanipa shilingi 50,000 chumba kimoja. Nimekukodisha mathalan huu mlango huu, hii frame, mlango huu wa duka, kila mwezi utalipa shilingi 100,000. Ukakadiria kwa nini? Kwa muda, ijara hiyo. Kwa hiyo kila ambacho kimewezekana kupata manufaa kwacho au kunufaika nacho pamoja na kubakia dhati yake, kuitasihi kukikodisha, kikikadiriwa, yakikadiriwa manufaa yake pamoja na mambo mawili, ima kwa muda au kwa amali. Wa itlaquha, na kufanya itlaq, yani kuachia kwake. Wa itlaquha, na kuachia kwake kukodisha, yaktadhi taajila al-ujra, kuna hukumilia kufanya haraka ujira, kwamba haja kwambia utalipa lini, lakini inaonyesha ya kwamba utakiwa ulipe kwa haraka. Illa an yushtarata at-ta'jilu, illa an yushtarata at-ta'jilu, isipokuwa pakishurutishwa kupewa muda, kwamba mimi nitafanya lakini nitakulipa muda kadhaa. Wala tabtulu al-ijara bimauti ahadi al-mutaaqidain, na wala haitabatilika ijara kwa kufa mmoja kati ya wawili waliofungiana mkataba. Wewe una nyumba yako umeikodisha kwa bwana fulani, na yule bwana amekubali kwa mwaka atakulipa 2,000,000, ameingia pale. Wewe uliokodisha ukafa, warithi wake hawezi kuja pale, bwana wewe ulikodishwa na baba yetu, lakini baba ashakufa, kwa hiyo toka kwenye nyumba. La, ataendelea kukaa mpaka kodi yake ishe. Sawa? Au yeye aliyekodisha amekufa, kashalipa kodi pale, kwa hiyo kuna haki watoto wake na warithi wake kuja kutumia mahala pale. Usiwaambie wale hapa haruhusiwi kuja kukaa mtu alikuwa amekodisha baba yenu ashakufa, kwa hiyo tokeni hapa. La, haitabatilika ijara kwa kufa mmoja kati ya wawili wenye kufungiana mkataba. Watabtulu bitalafi al-aini almustajara, na itabatilika ijara kwa kuharibika ile dhati yenye kukodishwa. Nimekodisha gari, nimekuja kwako, nimekodi gari, nataka kusafiria kwa muda wa siku 3, ukaniambia bwana lipa shilingi 200,000 na kukodisha gari yangu, mafuta juu yako. Nimekwenda kidogo huko, gari imeharibika, mkataba umekufa. Sawa, itabatilika kutilifika aini mustajara. Wala dhamana ala al-ajir illa bi'udwan, wala hapana dhamana, hapana kulipa yule aliyekodisha isipokuwa kama alifanya uzembe, ila kwa kufanya jeuri. Wengine wanasema hivyo, illa bi'udwan, ila kwa kufanya jeuri. Lakini kama ni jambo la kawaida tu, ameendesha mwendo wa kawaida, ameijali kama kawaida, lakini ikapatikana gari ikaanguka mathalan, afana Allahu iyyakum, pengine tairi imepasuka, gari ikaanguka, ikaharibika. Sawa, umwambie bwana lipa, gari yangu ilikuwa nzima kabisa, lipa. La dhamana wala dhamana ala al-ajiri illa bi'udwan, wala hapana kulipa kwa yule aliyekodi isipokuwa kwa kufanya jeuri. Pengine kamkodisha mnyama akawa mchapa kweli kweli, ampige kwa manyundo, kwa marungu mpaka mnyama akafa.
Kama ni gari aendesha ovyo kabisa, spidi kubwa, akasababisha ajali, gari ikaharibika, ataambiwa lipa. Au kapakiza mizigo, kwa sababu kakodisha, kama ni kiji pick up hivi cha tani 1 au nusu tani, akaenda kapakia tani 5 apate kumkomesha mwenye gari. Ha? Gari ikaharibika, atalipa. Faslun fi bayani hukmi aljuala bitathlithi aljimi, sio juala, jaala na jiala. Hii ni faslu au huu ni upambanuzi katika kubainisha hukumu ya juala. Sawa? Juala ni nini? Ni kama kutangaza donge nono kwa mtu atakayeleta kitu kilichopotea. Jamani, nimepotelewa na kitu changu, nimepotelewa na farasi wangu, nimepotelewa na mbuzi wangu. Atakayemleta, waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, silitangazwa hivi kule Misri. Atakayeleta, so wamepoteza suwaa almaliki. Sasa akasema waliman jaa bihi, atakayekileta himlu ba'irin, atapata twika ya ngamia. Kwa hiyo ile inaitwa juala. Atakayeleta kitu hiki atapata kiasi fulani. Juala au jaala au jiala. Waljialatu jaizatun, na jiala ni yenye kujuzu. Wa hiya, nayo an yashtarita fi raddi dhalatihi, ni kushurutisha katika kuirudisha mboni yake. Nayo ni kushurutisha katika kuirudisha mboni yake, yani kile kitu chake kilichompotea. Iwadhan ma'luma, kushurutisha nini? Badali yenye kufahamika. Wakasema mtu huyu atapata zawadi kiasi kadhaa. Fa idha raddaha, atakapoirudisha, istahaqa dhalika al'iwadha almashruta, atastahiki kupata hiyo badali iliyoshurutishwa, takiwa pewe. Mtu ashakuletea kitu chako, alikuwa anatania tu, mbona hujatafuta mwenyewe sasa? Utabidi umpe kile ulichokitangaza kwamba utakitoa. Ameeleza kwa ufupi sana hapa. Faslu fi bayani ihya'i almawat, hii ni faslu katika kubainisha kuhuisha mapori. Ihya'i almawat, kuyahuisha mapori. Wa ihya'u almawati, kuna kwenu kuna mukhabara kwanza, kwangu kuna ihya'u almawati kwanza. Takuja kwenye, au acha tuanze na hiyo iliyoko kwenu. Faslun fi almukhabara, hii ni faslu katika mukhabara, almuzaraa walmukhabara, akdi mbili kwa maana moja. Hii ni faslu katika mukhabara au muzaraa na mukhabara. Anasema wa idha dafa'a ila rajulin arda, na kusikiza kwa makini uangalie kuna tofauti gani baina ya almukhabara, muzara na ile musaqa. Iko tofauti? Afu mtaniambia iko wapi? Wa idha dafa'a ila rajulin ardan liyazra'aha, atakapo itoa ardhi kumpa mtu ili ailime. Wa idha dafa'a ila rajulin ardan liyazra'aha, atakapoitoa kumpa mtu ardhi ili ailime, atakapoitoa ardhi kumpa mtu ili ailime. Wa sharata lahu juz'an ma'luman, na akamshartisha yeye sehemu maalum, yani asilimia maalum, min rai'iha, katika mavuno yake, lam yajuz, haitajuzu. Wa idha dafa'a ila rajulin ardan liyazra'aha, atakapoitoa ardhi kumpa mtu ili ailime. Wa sharata lahu juz'an ma'luman, na akamshurutisha yeye sehemu maalum, hapana, si asilimia maalum, sehemu maalum, kwamba upande huu wa juu utakuwa wangu, upande wa chini wako. Mazao yote yatakayozaliwa kutoka huku bondeni huku kwako, huku ni kwako, na huku juu kwenye kichuguu ni kwangu. Akashurutisha sehemu maalum. Lam min rai'iha, katika mavuno yake, lam yajuz, haitajuzu. Wa in akrahu iyaha bidhahabin au fidda, na akimkodishia yeye ardhi. Wa in akrahu, akimkodishia yeye huyo mtu, iyaha, hiyo ardhi, bidhahabin au bifidda au fiddatin, kwa dhahabu au kwa fedha. Au sharata lahu ta'aman ma'luman fi dhimmatihi, au alimshurutisha yeye chakula maalumu katika dhima yake, jaz, itajuzu.
Sawa. Nani ameelewa? Tufahamu. Tumeeleweka? Ni vipi? Rudia tena kwa faida ya wasikilizaji.
Kwenye almusaqa, yule alamil ambaye ndio mfanyakazi shambani atakuta mimea tayari ipo, kama vile ni mtende au ni zabibu, atazikuta pale. Yeye kazi yake ni kuzifanyia kazi, kuzihudumia, kisha baadaye atapewa sehemu katika mazao yatakayotoka hapo.
Huo ni musaqat.
Huo ni musaqat. Ama almuzaraa au mukhabara, yeye anapewa ardhi ya ilime. Kwa hiyo mimea ataisimika yeye, ataiotesha ile mimea yeye, yeye anapewa ardhi ya ilime.
Mimi na shamba langu ni pori tu. Bwana nenda kwenye shamba kalime kule. Ndio hiyo muzara.
Alafu sasa anaweza kupewa yule rabbul mal anaweza kumpa malipo katika dhima yake, kwa maana akatoa chakula ambacho yuko nacho ndani akaja kumlipa, au akamlipa mazao lakini asimshurutishie kwamba kuanzia upande fulani hapa utachukua wewe. Kwa hiyo atalima tu, ikifika mwishoni atampatia kile kiasi ambacho wamekubaliana kwamba wewe nitakulipa kiasi fulani, mfano labda jazi la 5 za mazao yatakayotoka hapo, lakini sio kuanzia upande fulani
Umeeleweka? Una uhakika? Umeelewa tofauti kwa ya musaqat na muzara kwenye
kwenye mimea kwamba ile
katika musaqa na muzara. Kwa maana kwenye musaqat tayari mtu shamba lake analo. Mimi nimepanda mimea yangu, mitende yangu 1000 iko hapo, katafuta mtu akuja kuifanyia kazi. Bwana wewe utasimamia shughuli za kilimo hapa shamba, kwa kunyeshelezea mimea, kwa kuipalilia, kwa kuimwagilia na kuna vitu vinginevyo, kupiga dawa, kupandisha au kuchavusha. Lakini mimea tayari umeshaikuta iko shamba kwa mtu. Ile inaitwa almusaqa. Almuzara au almukhabara, shamba ni tupu, pengine ni mwitu tu. Mi ardhi ni yangu, kwamba nenda kalime pale. Wewe kalime bwana, kalime mahindi tutagawana, sawa? Au mimi nitakulipa chakula, lima nitakuletea chakula, ugali na dagaa. Wewe mahindi yangu mimi, sawa? Haya, huu ni mlango wa kuhuisha mapori. Wa ihya'u almawati jaizun bi shartaini, kuyauhisha mapori ni kwenye kujuzu kwa masharti mawili. An yakuna almuhyi muslima, kuwa mwenye kuhuisha pori hilo ni Muislamu. Yani ardhi haina mtu tangu imeumbwa, kuna mtu aliyepatikana, au ardhi ilihamwa miaka na miaka, dahran tawila, haina mwenyewe, sawa? Kwa wewe ukienda ukaihuisha pale, kuna sifa maalum za kuishi. Kwa hiyo kwanza takiwa awe Muislamu. Wa antakuna al-ardhu hurratan, na kuwa ardhi ni huru. Wa antakuna al-ardhu hurra, kwa maana haimilikiwi na mtu. Lam yajri alaiha milkun limuslim, hapajapita juu yake milki ya Muislamu, haijai kumilikiwa. Kwa hiyo itakapokuwa ardhi ile ni maamur, kuna mtu tayari, pamoja na kwamba mambo yameharibika haribika pale, itakuwa ni yule aliyemiliki kwanza, kama akiwa mwenyewe ni Muislamu. Wa sifatu al-ihya'i, na sifa ya kuihuisha ardhi, ma kana fil adati imaratan lilmuhya, ni ile iliyokuwa katika ada ni kuimarisha kwa kile chenye kuhuishwa. Chaangaliwa ada, watu wa mji huo wanapohuisha ardhi wanaihuisha vipi? Wengine wanauhuisha kwa kuweka uzio, wengine kwa kuchimba kisima, kuchimba kisima tayari pale, mwingine kajenga kibanda chake pale, sawa. Wayajibu badhlu alma'i bi thalathi shara'it, ameruka kwenda kwenye kutoa maji sasa. Kama maji sio umeyagundua mahali pana chemchemu, sawa, au umechimba kisima. Asema wayajibu badhlu alma'i bi thalathi shara'it, na kutapasa kutoa maji kwa masharti matatu. An yafdhula an hajati, kuzidi maji zaidi ya mahitajio yake, kwa maana kwamba wewe mwenyewe unaweza kutumia na mifugo yako na mazao yako, sasa yamebakia ya ziada, kuna ziada waruhusu watu wengine wachukue. Wa an yuhtaja ilayhi, na kuhitajiwa hayo maji Au an yahtaja ilayhi ghayruhu. Kwani imekuja hivyo? Wa an yahtaja ilayhi ghayruhu linafsihi au libahimatihi, na kuyahitajia hayo maji mwingine asiyekuwa yeye. Kuna mtu mwingine sana anahitajia kwa ajili ya nafsi yake au kwa ajili ya wanyama wake. Wewe ambaye katika eneo lako kuna chemchemu ya maji au kuna kisima cha maji kiko pale, maji yanapatikana, au pana mto wa maji umepita kwenye eneo lako, sawa, usiwazuie watu. Baada ya kuwa wewe ushakamilisha mahitaji yako na wanyama wako na mimea yako, waruhusu watu wengine nao watumie, kama ikiwa wanahitajia kwa nafsi zao au kwa wanyama wao. Wa yakuna mimma yustakhlafu fi bi'rin au ainin, na kuwa hayo maji ni katika yale ambayo hupatwa badali katika kisima au katika chimbe au chemchemu. Aini ni chimbe au chemchemu, sawa, hupatwa badali. Yani maana yake ni kwamba chemchemu ya maji au kisima tukichota, mathalan tumechota pipa mbili, baada ya dakika 5 yamejaa tena pipa mbili, hapana, maji yale yapatwa badali. Sio kwamba ni jishimo tu lina maji ya mvua, mkichota yameisha, hayaji tena mingine mpaka mvua ya mwakani. Unaelewa? Hayo maji ambayo ni wajibu wewe uyatoe kuwapa watu wengine, yawe ni katika maji ambayo hupatikana badali yake katika chemchemu au kwenye kisima. Kwa maana mkichota alafu yatoka tena, mkichota yatoka tena, hivyo hivyo chemchemu inaendelea. Isiwe ni jishimo tu labda lilijaa maji wakati wa mvua, mkiyachota mkiyamaliza, yale ndio yameisha. Kama ikiwa ni hivyo, huna uwajibu wa kuyatoa, unaweza kuwakatalia, bwana, hapa mimi sitoi maji. Hata kama ushatumia katika mahitaji yako, lakini mtu mwingine kaja, hapana, sitoi, kwa sababu maji hayo ni nini? La yustakhlafu fi bi'rin au ainin. Ukisema wa qulta fa asmi'. Waislamu wanashirikiana katika vitu vitatu. Ina nini? Maji na moto na majani. Ndio tunazungumza, ni wajibu mtu atoe, lakini kwa masharti matatu. Waislamu ni wenye kushirikiana katika mambo matatu: katika moto, katika maji na majani. Lakini kwa masharti haya yaliyotajwa katika maji, ni wajibu kutoa maji yeye kwa masharti matatu. Yeye mwenyewe ameshatumia, ashazidi juu ya haja yake, mahitaji yake, na kuwa huyo mtu mwingine anahitajia kwa ajili ya nafsi yake au wanyama, sio kwamba atakwenda kuchezea. Chukua maji tu akayamwaga, sawa. Na pia maji yenyewe yawe ni katika yale maji ambayo hupatikana badali yake, mkiyafua hivi mkiyatoa yaja mingine, sawa. Ndio almuslimuna shuraka'u fi thalath, sawa.